Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar alshafii almushafai fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat ainun binadhar wa samiat udhunun bikhabar. Karibuni katika kipindi chenu hiki cha Zitumie Ofa na Fursa zilizokujia za siku 10 za mfungo tatu. Kama tulivyoelezana katika vipindi vilivyopita, kheri nyingi za kumtaja Allah tabaraka wa taala katika siku hizi, kwamba ni katika amali inayompendeza Allah tabaraka wa taala kule kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi, na tukataja baadhi ya adhkari, lakini sio hizo peke yake ndio katika dhikri, bali dhikri ni nyingi, na Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tumtaje yeye, wadhkurullaha dhikran kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha adhkari kama tulizozitaja, dhikri ya takbir, qiraati alquran, at-takbir, tasbih wa tahlili wa tahmid. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawm mi'ata marra, katika siku yake akasema mara 100 neno hili au dhikri hii, basi thawabu zake kanat lahu adlu ashri raqab, huwa ni kama aloacha huri watumwa 10. Subhanallah, zamani mtumwa ndiye kitega uchumi cha mtu. Mtu akiwa na mtumwa mmoja tu alikuwa amekuwa ana utajiri, ikafanya kumwacha mtumwa huri ni ibada, ni katika ibada. Kinyume leo huambiwa Waislamu ndio walioleta utumwa. Yani ukitaka mbwa auawe basi sema ni mbwa koko. Ukishamtangazia ni kichaa atakuwa watu wote watampiga mawe. Sasa wenzetu wakaibadilisha. Hakuna dini, hakuna kitabu ulimwenguni na challenge ambacho cha kidini yoyote ambao kimejinasibisha dini kwamba kimeweka malipo katika mtumwa kuachwa huru, isipokuwa Uislamu. Bali la ajabu katika ibada iliyoharibiwa, katika ibada ambazo ni nguzo, mfano saumu. Mtu lao ataharibu saumu yake, katika mambo ya kuharibu saumu ni mtu kulala na mkewe katika mchana wa Ramadhani, huyo ameharibu ibada ya Allah. Lakini Allah akaifanya ibada hii kurekebika kwake, amekosewa yeye, lakini ni kufanyiwa wema kiumbe. Aliyekosewa ni Allah kuharibiwa somu yake, lakini akasema malipo ya kuirekebisha au kafara ya kusafisha ibada hii iwe safi, basi ni mtu aache watumwa huri. Kula itqu raqaba, kumwacha mtumwa huri ndio utakuwa sawa alofunga mwezi wa Ramadhani safi. Kinyume ikafanywa kama huna mtumwa huri ni ufunge siku 60, ndio itakuwa imefanana na we kumwacha mtumwa huri. Hapa twapata mafundisho kwamba Uislamu ndiyo dini iliyokuja kuondosha unyonge wa wanadamu na kuwafanya wanadamu waishi maisha bora, mpaka ukafanya yale wema kumfanyia mwanadamu ni ibada umemfanyia Allahu tabaraka wa taala. Lakini katika adhkari vile vile tukaambiwa mwenye kuleta tasbih mara 100 kwa siku, yani malipo yake Allah tabaraka wa taala asema hufutiwa madhambi yake, hutat khatayahu wa in kanat mithlu zabadil bahr, japo ni povu la bahari, dhambi zako ni nyingi kama povu la bahari. Ukasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi mara 100, basi dhambi zile hata zikawa kama povu la bahari, zote zitafutwa kwa kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Na nyingi katika adhkari, tuna adhkari baada ya swala. Pale unapomaliza swala yako ukatoa salamu, kuna adhkari hizi kuleta tasbih mara 33, tahmidi 33, takbiri 33, ukahitimisha na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mpaka mwisho. Basi vile vile ni katika adhkari ambazo zatakikana usizikose katika dhikri ya istighfar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, furaha na pepo ni ya yule ambaye atapata siku ya Kiyama katika kitabu chake kuna adhkari, istighfari nyingi. Alikuwa akileta istighfari kwa wingi, huyo siku hiyo yuko kwenye furaha kubwa, atafurahia hilo na ataipata pepo yule alokuwa na tabia hizo. Lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yastahiki tuyafanye sana katika mwezi huu, siku hizi 10, sisi kuziswali swala za jamaa. Isiyo wewe utang'ang'ana na mambo ya sunna na faradhi ukaitelekeza. Isikukose swala ya jamaa, kwa sababu mpaka mwisho wa siku 10 hizi utakuwa tayari ushazoea, yani wewe kuwa katika wenye kuswali jamaa. Dua kwa wingi ni fursa, ni siku inayompendeza amali katika siku hizi inampendeza Allah. Basi dua zako kila baada ya adhan uweze kumwomba Allah tabaraka wa taala, na zile nyakati bora zote zitumie sana kumwomba. Na ni nani ambaye hana haja kwa Allah tabaraka wa taala? Kuna zile sunanu rawatib ambazo ni rakaa 12, rakaa 2 za sunna kabla ya alfajiri, rakaa 4 kabla dhuhri, na rakaa 2 baada dhuhri, na rakaa 2 baada almaghrib, na rakaa 2 baada lisha. Hizi zisikukose katika siku hizi, utakuwa umeingia katika ubora wa sadaka. Isikukose amali ya kutoa sadaka, hasa sadaka ya kuwalisha wale maskini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, ayul islam khair, hadithi inayotokana na Abdullah bin Amri, anna rajulan saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayul islami khair, ni Uislamu gani bora? Kwa maana jambo gani nikilifanya katika Uislamu lina khairi nyingi zaidi? Qala tut'imu ta'am, akamwambia jambo lenyewe ambalo litakupa ubora katika Uislamu ni kheri sana kulifanya katika Uislamu ni kuwalisha watu chakula. Sasa kama tabia ya kuwalisha watu chakula ni katika Uislamu bora zaidi, kila jambo ambalo ni bora kulifanya katika siku hizi 10 itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo jambo la sadaka, kuwasaidia, na twajua hali zilivyo za nchi zetu, maisha yalivyo magumu. Kuna watu inapita siku hajui atakula nini. Wewe ukakusudia kila asubuhi kuna maskini mmoja, itakuwa ni sababu aweze kupata riziki yake kupitia kwako. Wallahi hiyo ni sadaka bora. Tunapozungumza sadaka, wengine wafikiri mpaka alike karamu, alete watu, na mara nyingi karamu utawalisha watu wengine hata hawana haja ya riziki, kwao riziki iko. Lakini tunachokusudia sadaka ni kile ambacho kitamtoa mtu kwenye shida. Yule maskini kiasi alivyo maskini zaidi, na yule ukimpa sadaka yako ikawa ni sababu ya kuingiza riziki katika maisha ya tumbo lake, basi hiyo ni katika amali bora. Jitahidi kila siku usikosekane katika wenye kutoa sadaka. Hizi zote ni katika amali ambazo takikana tuzifanye katika siku hizi. Lakini pia kuna amali nyingine za muamala, tabia njema za kuamiliana na watu vizuri, na hii ianze bibirril walidain. Mtu wa kwanza aliye karibu anastahiki wema wako zaidi ni wazazi wako wawili, alafu wale akraba zako, silatu rahim, wale vipenzi ambao kizazi chenu kimoja, ndugu zako, wajomba zako, dada zako, kaka zako, kila aliye karibu na wewe asiukose wema wake, kwa sababu hayo yanampendeza Allah, na ukiyafanya katika siku zinampendeza Allah zaidi, na kheri zake zinakuwa ni nyingi zaidi. Yote haya tujitahidi kuyafanya katika siku hizi 10 ili tuweze kufanikisha kuwa ni katika wale watakaobahatika kuvuna malipo mengi ndani ya siku bora zinazompendeza Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.